Kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Issa Bigirimana jina ametumika kwenye utapeli. Ni utapeli upi na kimekuwaje mpaka jina la Issa Bigirimana limeweza kuhusika kwenye ishu hiyo ya kitapeli ama kwenye utapeli huo? Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa zote hizi zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo, kwa maana kwamba utapokea notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Kumkaribisha rafiki yako na ndugu yako kushare naye pia sio dhambi, ni ruksa kabisa. Pia unaweza kutangaza biashara ama kukuza biashara kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa ni njia sahihi ya kuweza kufanya mawasiliano. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tumepenyezewa taarifa kuhusiana na ishu za utapeli ambazo zimetokea na zimemhusisha moja kwa moja kiungo mshambuliaji kutokea kwenye klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Mnyarwanda Issa Bigirimana maarufu kama Walcott, kama ambavyo yeye amejiita. Kiungo huyo mshambuliaji wa Yanga Mnyarwanda Issa Bigirimana amekiona cha moto baada ya wahuni kufanya utapeli kwa kutumia jina lake na akaunti yake. Amesema kwamba kati ya wachezaji ambao majina yake yameanza kutumika vibaya ni pamoja na jina lake. Amezungumza na Voice Kitaa TV, amesema kuwa watu wasiojulikana wametengeneza akaunti feki ya Instagram wanayoitumia vibaya kuwatapeli baadhi ya mashabiki wa Yanga. Bigirimana amesema kuwa utapeli huo umeanza mara baada ya yeye kusajiliwa na kutangazwa kama mchezaji wa Yanga, huku akiwatahadharisha mashabiki wa Yanga kuwa makini na matapeli hao wanaotaka kujipatia fedha kwa kutumia jina lake. Pia amesema matapeli hao wanatumia akaunti hizo alizozitaja nne kwa ajili ya udanganyifu na kuweza kujipatia fedha kwa kuwaomba mashabiki wa Yanga. Wacha ni mnukuu, anasema hivi: labda niwatajie akaunti yangu ninayoitumia kwenye akaunti zangu za Instagram pamoja na Facebook. Kwa kuwa natumia, anasema Facebook, kuwa natumia Issa Walcott na sio Issa Bigirimana. Ni vyema wakalifahamu hilo katika kuepuka kutapeliwa vibaya. Zipo akaunti nne feki zilizotengenezwa na wezi hao ambao sio zangu zote, na wamezitengeneza kwa nia mbaya ya kutaka kuwaibia mashabiki wa Yanga na kuwaomba fedha. Niwaambie hao wezi kuachana na hizo akaunti. Sitaki kuona hili likiendelea la wizi wa fedha na mashabiki wa Yanga. Na hiyo nyingine ndiyo akaunti yangu ambayo ameweza kuitaja, kwa maana kwamba kwenye Facebook amesema kwamba anatumia Issa Walcott, alafu kwenye akaunti yake ya Instagram ni Issa Walcott. Kwa hiyo amewaomba radhi, lakini pia amewataka wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kuepuka vigogo ama matapeli wa mjini. Usidanganyike wala usikubali kuweza kutapeliwa kirahisi kwa namna yoyote kupitia kwenye mitandao hii ya kijamii ambao watu wanatumia majina ya wachezaji hawa ambao wameweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Yanga siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kuwa makini sana na akaunti ambazo utakuwa ukikutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Akaunti nyingine ambazo sio rasmi, basi epukana nazo na kaa mbali kabisa kuweza kujihusisha na akaunti za watu ambao sio rasmi kupitia huko. Na Voice Kitaa TV pia tunakupa hilo ama kuhamasisha zaidi kuweza kufuata akaunti ambayo itakuwa ni halisi na akaunti ambayo itakuwa rasmi kwa mtu husika ambaye atakuwa anaitumia. Pia mwingine unaweza kuweza kuwaelimisha watu wengine pia kuweza kuachana hii, lakini si tabia nzuri wala si jambo jema kuweza kujipatia fedha kwa njia ambazo sio halali ama njia ambazo si sahihi. Ni vyema kuweza kujituma na kuweza kupambana, kuweza kuhakikisha kwamba unajipatia pesa kwa njia ambazo Ni halali zaidi. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Fursa pia unaweza kutangaza biashara ama bidhaa kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na kutakia wakati mwema.